Kuna kitu ambacho unakifahamu kuhusiana na matumizi sahihi ya bamia, lakini swala hilo ambalo unalifahamu liko kitaalamu? Hata mtu unayemwelimisha unamwambia bwana, ukinywa ukila bamia, wengine wanakuambia bamia mbichi zinasaidia sana bamia hizo, baadhi ya sehemu labda za mwanamke kuwa laini zikawa zinateleza, ama kwa mwanaume ni kama booster, inaongeza nguvu ya kiume. Jamani, watu mmefanya utafiti? Maana mimi najua wanaofanya utafiti ni NBS tu nchini Tanzania, ambao hiyo ndo mamlaka husika kabisa. Hata ukitaka kufanya utafiti wako lazima ukaombe kibali kupitia NBS. Sasa wewe ambaye unazungumza una uhakika nalo? Sasa hapa tuko na Dr. Mathew kutoka Deka Polyclinic, ambapo yeye dokta anakuja kutuambia haya yanayoongelewa kwenye mitandao. Watu wanakoroga maji wanakunywa, si wanaume na wanawake. Jamani, ni kweli? Dokta, karibu.
Kwa majina naitwa Dr. Mathew, niko hapa Deka Polyclinic hapa hapa jijini Dodoma, barabara ya 11. Kwanza kabisa na mimi nimeona hii mijadala ikiendelea katika mitandao, katika jamii kuhusu matumizi ya bamia. Ni kweli bamia ni mojawapo ya mboga za majani ambazo zinapatikana sehemu mbalimbali hapa nchini, na bamia au okra imesheheni virutubisho vingi sana katika mwili, ikiwemo virutubisho ambavyo huwa tunasema ni vile vilainishi ambavyo vinakuwa vipo katika bamia. Bamia ni sawasawa tu na hizi nyanya chungu, hizi mabiringanya, mboga zingine za majani ambazo tunazozitumia. Na matumizi ya bamia sio kwamba bamia ni dawa ya kuongeza utelezi ukeni au dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Hapana, bamia imesheheni virutubisho ambavyo vinasaidia mambo mengi sana katika mwili, na kwa sababu miili yetu imetengenezwa na protini, inahitaji vitamini na madini mbalimbali ili iweze kufanya kazi. Kwa hiyo unapokuwa unatumia hizi mboga za majani ikiwemo bamia mara kwa mara, maana yake mwili unapata vile virutubisho ambavyo vinasaidia kujenga mifumo mbalimbali katika mwili, ikiwemo pia kuweka vizuri mifumo ya uzazi, mifumo ya ngozi, mifumo ya utimamu wa akili na kadhalika. Kwa hiyo ni mboga za majani kama zilivyo zingine, na unapata virutubisho kama unavyopata kwenye vitu vingine. Sema sasa, kinachowadanganya watu ni kwamba kwa kuwa bamia ni ina utelezi, kwa sasa wanaamini ukitumia bamia ule utelezi unaenda moja kwa moja kule kwenye nani, kwenye uke, ambapo si kweli.
Moja kwa moja.
Unapokuwa unatumia vitu vinaenda tumboni, vinaanza kufanyiwa processing, vinasagwa, vinachakatwa, ndio sasa vinaanza kuingia katika damu. Kwa hiyo katika damu hauingii ule utelezi katika damu. Katika damu vinavyoingia ni zile chembechembe ambazo ndo zimeunda ile bamia, na sasa ndo sasa zinaanza kusambaa sehemu mbalimbali katika mwili kwa ajili ya utendaji wa shughuli mbalimbali katika mwili. Aspect nyingine pia ni kwamba matumizi ya hivi vitu kwa matokeo mazuri katika mwili ni kwamba inatakiwa vitumiwe mara kwa mara, yani kila siku mtu awe anatumia. Ile tabia ya kwamba mtu akiwa anakaribia kwenda kufanya mapenzi anakula bamia nyingi, anakula si makaranga madodo kibao nusu saa kabla ya kufanya mapenzi.
Kunywa matende, maziwa.
Hiyo ni kujidanganya tu, sababu hivyo vitu kwanza vinakaa tumboni masaa 3 kwanza ndio vinaweza kuingia katika damu. Kwa hiyo sasa, yani kutumia muda huo huo unadhani vitafanya kazi ni kujidanganya tu. Lakini mtu ukiwa unavitumia mara kwa mara, vile virutubisho vitaingia mwilini, vitamsaidia mtu kuweka mwili vizuri kabisa, ikiwemo hata mambo ya uzazi. Lakini hiyo sio dawa kama dawa ya mambo kama inavyosemekana.
Okay. Kwa hiyo sasa labda dokta tu baada ya kutupa elimu hii fupi ya juu ya ulaji wa bamia, labda unawashauri nini sasa Watanzania ambao wamekuwa wakiamini kwamba akila bamia uke wake utateleza, ama mwanaume itamsaidia kubusi akapata nguvu za kiume?
Ndio.
Kwanza kabisa wasikilizaji wetu wajue ya kwamba swala la kupata utelezi au swala la nguvu za kiume ni swala la hisia, ni swala la vichocheo, swala la kisaikolojia. Kwamba mtu unapokuwa uko vizuri kisaikolojia, mnaandaana vizuri na mtu wako, una afya thabiti nzuri kabisa, basi unaweza ukapata ule utelezi kama inavyotakiwa. Lakini sio kwamba ni kutegemea kula bamia kwa ajili ya kuweza kupata utelezi. Waachane kabisa na hizo dhana. Utelezi utapatikana kama una vichocheo imara, kama hauna mawazo, kama unapumzika vizuri na kama unakula mlo kamili. Kwa hiyo wazingatie hayo kwa utimamu wa afya ya uzazi kwa wanaume na kwa mwanamke.